La Efremu Kabasha, sinikajina kateketeke. Asante sana Efremu Kabasha, nikiwa administrateur wa territoire ya Rutshuru. Sabia kilomètre moya, mbili, tatu, ine, 10, 11, 13, 14, 15. Wakasimamia wapi? Ku 15 kilomètre na kufro ya kwenye balikuwa. AFC M23 haitatokaka. Tuko naelewana? Gisi mnaishi na hii mulima. Mko naiona? Si basokulu na basokulu waliachaka pale. Na sie mwanze jifunza gisi mtaishi na sie sawa ile mulima. Hatutatokaka. Tuko naelewana wa ndugu? Tuko hapa ni kwetu, tutapatengeneza mzuri, watu watembee, traumatisme itoke. Tunatoka colonel wa hapa, tunampatia gari na convoy ya mpya, anakuwa anafika hapa anasema mie niko colonel mzaliwa wapi? Bwalanda. Si ni fierté hapa? Sasa tutamtosha mukanisa, twende omba chapelet akuwe, tupige ngoma, tukwe basepa, tufanye wale wala kubali ya bamizilima wa vijana, tutoke ndani woga, tukuje tuwe wengi. Kama unasikia haya ya kupita hapa, unaweza ona chef de groupement, unaona chef de localité, unajiandikisha, Mungu anakuombea mibaraka, kisha unakuya, tunaenda banakuleta banakuforme, unakuwa soda au unakuwa local defense, mnachunga hapa kwenu. Haiko vile? Tunaelewana wa ndugu? Yengine mchamai bale banyatura bakongomani bale ni bandugu yetu, tuko naelewana? AFC M23 haina shida na bale babiana. Bwana wetu Yesu Kristo alipitia mu viongozi, viongozi wamepana huruma, wanasema wale wote muambie watoke kule mupori wakuye, tuache fujo wa ndugu. Bwalanda oye! Bwalanda tuko pamoja, mwende muwaambie batoke kule mupori, mwenye atakuya huyu alikuwa kama maimai alishaka kuya, iko mubaya, siko bien, abali mufanyaka kitu. Mwambie wale wa maimai wakuye, tuungane, tujenge hii Kongo yetu mzuri. Wale wa maimai wakuje, mwenye anapenda kisoda ataenda, watamfundisha jeshi nzuri, atoke kule na ni soda mwenye iko discipline. Kule kupori hakuna maisha. Tuko na elewana wa ndugu? Kule kupori kuko maisha kweli? Maisha ya kuiba kambuzi kamkaaji, je, yenyewe wanataka. Sasa mwenye atakuya Mwenye hatakuya basoda yetu simu nabayua ni simba makali, batafanya opération. Mwenye hatatoka kule mupori atapata kwa mukichwa. Tuko naelewana? Basoda walituambia administrateur, mbele tuanze opération, tupige aba batoto bakongomani wenzetu. Wendu bambie, wambie bazazi yabo, wambie bakaka yabo, wambie basheri yabo, batoke kule mupori. Sa tutafika kule tunakutana na wale babandi, tutabalipu. Tuko naelewana? Sasa mwambie bale babigabo, mwambie bale basoda babo bote bafanye nini? Bakuye, bakuye, tutabachia manimero zetu, musibapatie, batuite, tutawapokea na shangwe na vigelegele, waingie kwa jeshi wale ambao wanataka, wenyewe hawataki tunawafanya wa civil, tunawapatia na buchuruzi, bakwe na churuza, baache kukuwa nasikia tamaa ya kukula mbuzi za watu. Haiko vile. Muwaombee wa pasteur, muombe wale watu wakuje, Wanyatura wakuje, bamaimai bote bakuye. Tuko naelewana? Bakuye batoke mupori, batuku bakaji mpumue na nyie. Kuko génération hapa yenye nakomalia muvita tu. Busiku pillage, busiku masasi, busiku pillage. Ni nani ule bigabo? Ni nani ule maimai? Ni nani ule anabeba kambuzi ka watu? Ni nani ule amebaka mama wa watu? Bamekidnapper mutu. Vraiment. Ile si ni pepo kabisa. Ni umuvumo. Mwambie basemse batoke bakuye. Bambitezi bakuye. Badomi bakuye. Mwenye hata kuya. Niko naombea na wakaaji wa moya tunayoa kama hapa ba FDLR, ba Maimai, ba Nyatura biko na basheri babo hapa. Si ni kweli? Ni kweli ni bongo? Mwenye ni bibi ya FDLR atie kidole yulu. Hatutamfanya kitu. Si AFC, AFC ni chama kitakatifu kinachoongozwa na Roho Mtakatifu. Bibi ya Nyatura anaweza tia mkono yulu? Bibi ya Maimai anaweza tia mkono yulu? Sasa mbona tunabajua? Na bamoya biko na tuona hapa, yo hapa, yo hapa, yo hapa. Sasa unamwambia chéri wangu, bandugu, chama ya M23 imepana huruma, utoke kule bandugu, uko nanipatia kabizu na uko posé na hauko naogopa, haiko vile. Toka kule mpori, kuya kuya, nchi iko na besoin yako. Tuko naelewana? Kuba FDLR, ba FDLR haiko bakongomani, si mnajua ile hivi. Sawe chéri mkongomani mwenye uko napendana kile ki FDLR, uko nasikia uko mo Yesu na Maria kweli? Juu ya kuipa kambuzi anakakuletea vraiment kambuzi ka dada yako, ka kaka yako, kashanga katate yako, ka oncle paternel wako, banakaiba, kisha unaenda kule banakupatia kilo 2 za nyama, unakuwa unazikalanga. Ona laana yenye uko na kalanga mchungu, uko na ile laana, unakalanga laana, unakalanga laana, unapatia mtoto anakula kulaana. Tu vois ce que ça donne. Muache kuongea na bale bashenzi kabandugu, bale ba FDLR balitokaka Rwanda na banaua 1 million 200 mille ya Batusi. 1 million, mnajua 1 million inakuwaga na mazero ngapi? 1 million 200 mille ya damu ya bila hatia. Tuko naelewana? Bakaua, banaua, banaua, bakazania batamaliza kabila yote ya Batusi. Bali imalizaka? Hauwezi maliza kabila ya Mungu. Hauwezi sema utaua Bahunde bote umamalize. Hauwezi maliza Bahutu bote. Hauwezi maliza Banande bote.
Ile ni ujinga. Mena damu ya bila hatia yenye balimwangaka njo ili lishabafanya abo njo magorie za parke, abo njo balishageuka ima antilope, abo njo balishageuka manyoka za mupori, njo bale banakulaga madepresa wa ndege, njo bale unaona damu ya bila hatia bashamwanga madamu za watu. Sasa hizi pori zenye bikwamo haiko zabo, ni pori zabo. Parke ya Virunga ni yabo. Lakini bakaaji tuzungumze mzuri. Hivi mtu mzima mwenye kingali naongea na FDLR. Tena hivi na anaendaga omba mkanisa dimanche. Anaikala mkanisa, pastor anahubiri na chinaikala tu. Mtu mzima sina roho ya Mungu ikuguse. FDLR pillage usiku. Kidnapping, kuunguza magari, kuiba mambuzi, kubaka mama, kufanya nini? Meweye uko collaborateur wao. Bandugu, bandugu. Mtu wa vile tukembunasa na tunamfanya ni kumtupa mulake, ni kumutia muvolka ya Nyiragongo anageuka lijiwe. Sina tunamfanya nini kabisa? Dongo tunawasihi muache kuongea na wale watu. Wale watu ni vivume, balishaka laaniwa. Unakumbuka wakati Kaini aliuaga Abeli, Mungu alimtiaga ako sinyi. Mnajua ile mubiblia kwenye Kaini anakuwa anapita watu wote wanafanya nini? Huyu ni njoo mwenye aliuaga nani? Kisha mtu mzima akwe rafiki wa FDLR. Aone kama vinaleta haya. Jeune mzima wa Bwalanda atoke munyumba hapo luzima luzima kanaenda mkisoda cha FDLR. Ule ni demo. So wandugu wapenzi, siku nyingi bale wanaume balisha batesa, mujidesolidarize, muachane nabo, bigabo akemewe, bale badomi bambitezi bakemewe, semuse ishindwe mujina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nani mwenye anakumbuka gisi Birambizo kulikuwaga zamani? Mnakumbuka wakati tulikuwa naendaga kuparuase Birambizo zamani, wanaume ya Birambizo walikuwa na nguvu, kulikuwa chakula Birambizo, tunakunya musururu. Pepo ya semuse ikaenda kabomola ile groupement yote ya Bukombo. Sishaka bomoka. Beba na bomola Bwito ni watu gani? Si ni ba mbitezi na ba semuse byo bale bote. Muache, mko na baogopa nini? Tuko nasikia aseme magari, aseme gari kusudi pakize Bwito inaenda kinalipa musekre bale ba FDLR, aseme juba wape njia. Lakini mwenye tutabanaka iko na bapelekea makuta kweli. Ni kumutia muvolka na geuka lijiwe. Unakuja unatumika karibu. Unakuja tunatumika pamoja, munakuya kwa jeshi wafie. Uko na diplome, uko na grade, uko licencié, hii ndio muda ukuje, utakuwa sergent, utakuwa adjudant, utakuwa sergent major, utakuwa sous-lieutenant, utakuwa lieutenant, utakuwa capitaine, utakuwa major, utakuwa lieutenant colonel. Ukuye familia yenye iko na soda mchama yetu tunaiheshimiaka sana. Hauwezi kulisha leta babiana bawili mkisoda chetu bakuintimide mu quartier. Zamani ni familia za watu watatu, padiri, kama uko na padiri watakuheshimia, kama uko na soda watakuheshimia, na kama walimu zamani walikuwa na waheshimiaga, lakini Tshisekedi alishaka uwa nchi. Alishaka uwa nchi, leo hawapokeage tena. Balimu ba hapa kanapokeaga hapo. Pole sana, tukwe na baombea. Banajitoa sana. Tuko naelewana. Mkuu matatu, neno ya kwanza Kamarade Majamba pale ameigusia ni kupiganisha ubaguzi wa makabila.
Ndio.
Hatupendi ubaguzi tena wa makabila kabisa. Pepo ya ubaguzi wa makabila ishindwe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo hii hakuna Munande, hakuna Muhunde, hakuna Murega, hakuna Muhutu, hakuna Mutusi. Sisi wote ni watu, tuko Wakongomani sisi sote. Leo hii mtu wa Bwalanda anapashwa enda ishi Bukavu, wa Bukavu anakuya hapa, mtu wa Bwalanda anaenda nani Kirumba, anaenda Kanyabayonga, anaenda Kaina, anaenda fasi yote, anasema Kihunde, anasema Kinande, anasema Kinyarwanda, anasema Kishi, fasi yote. Tunaelewana eh? Mwenye kingali na pepo ya ubaguzi mkichwa yake akemewe mjina la Bwana wetu Yesu. So mnajua wandugu, ubaguzi wa makabila ulibomola chefferie yetu ya Bwito. Tunaelewana? Si mnakumbuka wakati wa Maimai walikuwa hapa na wa FDLR na Wanyatura na wa Maimai, si walikuwa nagombanaka? Nye bakaaji sijo benye walikuwa na vikufa ndani. Sasa leo ile vita ya ubaguzi wa makabila ishindwe kabisa, ishindwe, itoke, itoke kabisa. Leo tunapenda wakaaji wetu wawe na ukimya, mutasikwe na watracasser. Tuko naelewana? Kuwatracasser, kuwasumbua vile njo hatutaki tena kusikia raia wetu wanapigwa, raia wetu wanafanya vitu gani? Hapana, babaache mutembeye, muuze mambuzi mufuge, muuze kondolo mufuge, ba mashamba balime, amani irudie, watu waishi kama zamani. Tunaelewana? Message nyingine nataka kuambia, kuna watu wengi mimi na niko naona wadada pale biko na ma Android na ma iPhone, inaonekana kama wadada wa hapa bako évolué. Kuko hii ma message yenye iko nazunguruka kuma réseaux sociaux, kuma WhatsApp, yenye iko na wadanganya aseme ni M23 inataka enda. Si ni vile? Aseme wanataka enda watatoka hapa. Ule mwana kuletea ile message umwambie kemeo mjina la Yesu Kristo. AFC M23, unajua sisi tunapenda amani. Na saa yote mnasikia tunaambia Bwana Tshisekedi akuye tuikale fasi moja tuzungumuze tutatue shida. Si mnasikia Bwana Tshisekedi olie apende amani, yeye anatafutaka tu kila mara nini? Vita. Mnasikia ana bombarde Masisi, ana bombarde Lubero, ana bombarde kule Minembwe mu mahaut plateau ya za Uvira. Mnasikia mlikuwa mnaona watu ukisema ka Kinyarwanda tu kidogo banakuchinja, banakuchoma, banakukula. Si mlikuwa naviona kwa réseaux sociaux. Sasa Bwana Tshisekedi sasa aliona tunamutape tape juni petit garçon, sana ona tunamutape tape. Tshisekedi akakimbilia kule Amerika, akalilia président wa Amerika, mnajua jina yake Bwana Donald Trump, akamulia wane kule Kongo kuko bagarçons biko na nitape tape grave, kama haunisaidie basi bale babiana batanimaliza. Ule mzee Trump akaitisha uongozi wa chama, akaitisha na Bwana Tshisekedi akamwambia, sasa mnataka nini? Mnafia nini? Sie mnayua tunatafuta ni mambo tatu. Tunakatala ke Tshisekedi aendelee kupana silaha kuba Mai Mai, Banyatura na ba FDLR. Si Tshisekedi ndio anabapatiaga mabunduki? Si mnabijua nyewe wote. Tunaambia Bwana Tshisekedi, hawa wa FDLR ambao unapatia silaha hawauwake watu wa kwenu.
Hapa juzi walilunguza gari pale Kashalira, sini ya mtu wa Nyanzale, ni ya basi ni ya mtoka kwabo Tshisekedi, ni benye mashandize nyili iliomba ni ya watu ya Kinshasa. Nyie peke mko batemwe hapa, mulikuwa mkienda kulima mu mashamba bana balipisha majeto kule mshamba. Ni kweli ni bongo? Shamba yenye baba yako alikuachia, pumbafu moya hivi tu anakuya sema lime shamba yako ufanye nini? Bale zile pepo ile ni mademo zile zikemewe na zishindwe mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa tukaambia Bwana Tshisekedi, sie tunafiaka na we nini hii mambo ya FDLR. Saba nakuya pie Bwalanda, bana pia bakwabo Tshisekedi. Saba na lunguza banakuya bomola mabutike ni za kwabo Tshisekedi. Saba na uwa watu umu mwi barabara ni bakwabo Tshisekedi. Sasa tukamwambia si hatupendi hivi vya kukuwa napatia silaha hawa watu, inatubidi kuwatosha mumapori warudi kwao. Bale ba maimai batoke mupori bakuwe ba civile, bakuye benyi banapenda kisoda baende fundishiwa vizuri. Bale banyatura bo bigabo batoke kule mupori. Juzi mlisikia mambo yenye walifanya ni wapi Sekati kule kote ya Ihula kule Makiagala kule baliua watu bakabeba chef de localité wa pale. Ule chef de localité iko na kosa gani? Ni mwemu 23. Kama wanapenda gombana bakwenda kuya sie tugombane nabo. Kama ni wanaume baache kuchokoza bakaaji betu. Nyie mko ba inosa, mko sawa ibebe, mko himalaika ya Bwana. Si, mu habana droit kukuya kubachokoza. Kama ni wanaume mnabambia bakuye piga administrateur. Tunagombana tuone mwenye nguvu. Haiko vile. Basi yenyewe kubachokoza. Ile mambo ya kwanza ile, ya pili tukamwambia Bwana Tshisekedi,